Kambi Yanga imenoga. Stephane Aziz Ki raia wa Burkina Faso anatarajiwa kuwa Dar mapema sana kabla ya timu yake mpya ya Yanga haijaingia kambini Alhamisi ya wiki hii kujiandaa na safari ya Uturuki. Kikosi cha Yanga Ijumaa ya wiki hii kitasafiri kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kambi ya wiki mbili kujiandaa na msimu wa mwaka 2022-2023. Mpaka sasa maandalizi yamenoga. Yanga hadi jana mchana ilikuwa imetambulisha wachezaji watatu wa kimataifa ambao ni Bernard Morrison, Lazarus Kambole na Gael Bigirimana kabla ya usiku kumtambulisha beki wa kushoto raia wa DR Congo Joyce Lomalisa Mutambala. Mabingwa hao wa ligi kuu bara 2021-22 wanatarajiwa kuwatambulisha wachezaji wawili wa kimataifa ambao ni Aziz Ki raia wa Burkina Faso na Mkongomani Joyce Lomalisa. Taarifa ambazo zimepatikana ndani ya klabu ya Yanga, kikosi hicho kitaanza kuingia kambini kesho kutwa Alhamisi huko jijini Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, na siku inayofuata ambayo ni Ijumaa kitaanza safari ya kwenda nchini Uturuki. Na nukuu, Ijumaa hii kikosi chetu kitaanza safari ya kuelekea kambini Uturuki. Tayari wachezaji wote wameshapewa taarifa kwa ajili ya kambi fupi ya wiki mbili. Timu itarejea nchini siku chache kabla ya kufanyika wiki ya mwananchi, alisema mtoa taarifa huyo.